Youth power.
Power.
Youth power.
Power.
Thank you, thank you. Kwa majina naitwa Justus Kyalo, Nairobi leader, youth leader. Na tunashukuru sana sababu sisi kama wayouth tumejitolea sana na tumeamua kwenda kila kona ya constituency kwa sababu ya mayouth wetu. Kitu ya kwanza, agenda ni kushukuru president na sababu ya yale anaendelea kufanya Kenya mwetu ama Nairobi yetu, sababu wanayouth wengi saa hii wametoka kwa zile njia walikuwa wanaenda nazo, na saa hii tunashukuru sana sababu tunaona yale mambo ameanza kuleta kwa youths ndio mfano mwema kwa njia yenye inafaa hapa Kenya. So sisi kama mayouth tunasema tuko hapo kwa two term na tuko hapo kwa kushukuru kile president anapanga, na tunashukuru na tunazidi kuleta wana youth pamoja. Mimi kama kiongozi wa youth hapa leader Nairobi, tuna lead kama kuleta pamoja wote tuweze kufanya kile president ako example kuonyesha Kenya mzima. Sisi kama youth tunasema tuta tuta. Thank you.
Vijana power.
Power.
Vijana power.
Power.
Kwa majina naitwa Jamrick Musembi, a national youth leader, na leo tuko na hapa viongozi wangu, as you can see, hawa ni mayouth, si ndio? Unajua si hatutaki kusema ati ni mayouth, lakini ukiangalia wakai youth, si ndio? Venye mnaona hawa ni viongozi na sisi tumesema tunataka tutembee na president. I think sisi kama vijana kuna tumekuwa tukiulizia sana, tunasema accountability, si ndio? Na tumeona hii project ya Nyota yenye imehappen, si ndio? Vijana walikuwa wamepromisiwa do fulani na walipatiwa. Sasa tunataka viongozi, mtu akisema kitu una deliver, si ndio? President alisema Nyota na tuliona vijana wetu walibenefit, si ndio? Bado kuna affordable housing, kuna vijana wetu hapo hivyo wamepata kazi, kuna vijana wetu pia wamekuwa wakitaka kuanza mafamilia, unajua? Unajua ukiwa na nyumba bro, hiyo ni kitu ya maana sana, na tumeona president ameleta vitu kama hizo. So sisi tumesema tutatembea hii Nairobi, si ndio? And the whole of hii Kenya, sisi kama vijana tulete vijana pamoja, unajua? Vijana wakiwa empowered, Bwana President, kazi yako itakuwa rahisi, si ndio? So sisi tunasema kama ni mawe ekelea kwa vijana, ekelea kwa vijana halisi, usiekelee kwa wazee ati wanajifanya ati hao ni vijana.
Kweli.
Kama ni mawe leta kwa vijana.
Exactly.
Mtu ukimwangalia hivi unaona ni kijana, si ndio? Sio mtu anakuja hapo anasema ni kijana, lakini ukimwangalia si kijana, unajua? So this time tumesema tunataka viongozi, si viongozi ngozi. Shukran.
Vijana power.
Power.
Kwa majina naitwa Maureen Momboa, secretary wa UDA Njiru Ward. Tunashukuru sana rais kwa hii mpango yake. Hii mpango ya vijana ametuletea talanta na tunajua vijana wengi tutaweza kupata kazi hapo. Kitu kingine nitaongelea kuhusu rais na nitamshukuru sana. Venye tumesema tu accountability na transparency. I'm a beneficiary of Nyota. Time hizo zingine hizi vitu hatukuwa tunajuanga how zina applyiwa, but through this regime ya Ruto tumejua kuna pesa ya youth inakuanga. Wakati hizo zingine pesa zilikuwa zinapatiana kujuana. Saa hii ule mtu mwenye ako pale chini alichaguliwa na akaweza kupata pesa, na maneno ya Ruto alisema ni bottom up, na vijana tuliweza kupata hiyo pesa ya Nyota. Tutashukuru tena rais kuempower vijana na Climate Works. Vijana wamekuwa busy sahii, hata tukiangalia rate ya crime imeenda chini, sahii wizi imeenda chini kabisa through that empowerment ya Climate Work. Tunashukuru sana, na sisi kama youths wa Wakamba pamoja tuko two term, na si ati oh nini, hapo ndo tuko na tutawajibika.